Naam, ni moja kati ya vijiwe vya wapenda burudani ya soka hapa, moja kati ya vijiwe nguli kweli kweli, na hapa niko na wapenzi wa burudani ya soka wakisema yale ambayo wameyaona jana da Young Africans dhidi ya Vitalo kutoka Burundi, wakisema na tukidadavua kinaga ubaga unyo kwa unyo, tukiangalia ni namna gani ambavyo wapenzi wa burudani hii ya soka wanasema kutokana na kile ambacho kimetokea jana. Timbaleni, kwanza mambo vipi?
Bwana, mambo poa kakangu, mambo anasemaje?
Ni tuna hakuna ambaye hajui kwamba wewe ni mpenzi wa Da Young Africans kinaga ubaga. Sasa nataka tuizungumzie mechi ya jana kwa ufupi tu. Yanga walivyoingia na Vitalo hasa walivyoingia. Uliona nini hasa kwa Da Young Africans kwa jana?
Ilikuwa ni safari imeanza vizuri kuelekea nchi ya ahadi. Tunajua Yanga saizi tunachotaka kukifanya, eh? Tumechoka kuishia huku kwenye robo, siku kwenye nusu kama vile kuonewa. Sasa tunataka twende tukachukua ule mzigo turudishe hapa nyumbani Afrika. Na kama ulichokiona kwamba tumebaki peke yetu baada ya wenzetu jana kupoteza bao mbili. Na wapa pole sana kwanza kabla ya sisi kusema. Azam tulikuwa tuna matumaini kwamba nao tutasogea nao. Lakini bahati mbaya limewakuta la kuwakuta, basi hicho ndio walichostahili. Lakini sisi kama Young Africans, we umeona jana wazee walivyoleta busara zao. Unajua nikwambie kitu kimoja, Yanga ya sasa kuna matusi tulikuwa tunayapata hapa. Oh, wazee tumeleta watoto sijui nini. Mpira una taratibu, una njia na una utaalamu wake. Unawezekana ukawa mtu umri wake umeenda, lakini unamuona kwamba huyu kwenye performance nikimweka ni hata huyo wa miaka 18 mwenyewe afuate ule moto. Tuongelee mtu kama Chama. Chama ni mmoja mtu ambaye ameleta matusi kwetu kutoka kwa wapinzani kutoka kwa mashabiki wa Simba kwamba tumewapeni mzee. Lakini ona mzee jana mara tano vitu alivyovifanya. Mimi sijawahi kuona. Yaani mtu ana assist mara nne na anaingia na yeye mwenyewe anafanya tukio. I say yule jamaa apewe maua yake. Hilo la kwanza. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba hata mimi na nyinyi wenyewe tukumbuke mara ngapi tumeshawahi kuona nani beki anadaka. Yaani huo ni moto.
Kama Maradona.
Yaani nimekwambiaje, ile Yanga sio ya mchezo mchezo. Ni kwamba saa hizi tujiandae tu kuweka mambo yetu vizuri, kwa sababu na kwanza mimi nimesahau kuambia mimi ni katibu wa tawi la Yanga Chalinze. Saa hizi tunawahimiza wanachama walipe kadi zao ili kupitia huo wanachama na hizo kadi zao sasa wapate maendeleo, ndio kilichobaki. Huku kulikobaki kwenye michezo hii ligi hii ikianza hii, kwa mfano hii NBC hapa hii ni chuki tu Yanga, tujiandae kuchukiwa kwa sababu yanayofanywa sasa, hata wale wengine wanaanza kuchukia. Kila mechi mnashinda nyinyi, kila mechi mnashinda nyinyi. Mimi jana nimekaa kwenye banda umiza, nimekwambia. Kwenye banda umiza pale tulikuwa sijui watu 12 tu. Watu wote siwaoni, wamekimbia kwa sababu ni watu majibu wanayo, wanajua Yanga wanakuja kufanya kitu gani. Kwa mimi niseme Yanga no doubt, yani hakuna cha kuzungumza, sina zaidi, atakayekuja ni kipigo tu. Na mimi nataka wale wababe huko Afrika, nataka wale wababe au kina Al Ahly au kina Mamelodi, ndio nataka tena wale waje. Hao wengine wote hao. Simba na kitu gani? Simba yani Simba da. Hey. Kwanza sitaki hata kuzungumza.
Tumeona jana kilichotokea, lakini kwa vile namna ilivyokuwa tunaweza tukasema kwamba kile kilichowapata Zalan kwenye misimu iliyopita kimewakuta pia Vitalo. Unahisi kipimo sahihi cha Young Africans kuelekea kama ulivyosema kwenye nchi ya ahadi kucheza na Vitalo kwa aggregate ya goli 10-0, hii ni kipimo sahihi kwa Young Africans kwa Vitalo?
Pale jana sisi hatukwenda kupimana wala kujipima. Sisi tumeshaingia kwenye vipimo na sasa tuko right kutoka kwa Gamondi. Tumekaa na Gamondi, Gamondi atuambia jamani, hapa tulipokaa kila mtu aangalie nini cha kufanya katika kuhakikisha fly inakamilika, lakini kuhusu uwanjani niacheni mimi, kazi nimemaliza. Kwa hiyo hatujaribu tena. Wale unasikia msemaji wao walikuja na mbwembwe na matusi na dharau, lakini tulichomuonyesha awali akatoka uwanjani. Lakini hii juzi tena tukaona kwamba saa hizi unajua saa hizi kuna hela ya mama, eh? Na si Yanga tunapenda sana hela, eh? Na mihela kama ile mama kaamua kutu support kwa masharti madogo, eh? Kwa masharti nafuu. Si hatuwezi kuchezea chezea. Ile awali iliyopita ile tulikuwa hatujajua vizuri, lakini saa hizi aisee tunaipenda sana hela ya mama. Tunaipenda sana hela ya mama. Mama tunataka tukwambie mama yetu asante sana.
Mama Samia Suluhu Hassan, asante sana. Na kitu kikubwa cha kufanya mimi nafikiri ungetuongeza kidogo, yani watu wanaefanya maana hiyo kama tunataka kusema kama kufuru hivi. Unajua bao 6 kwa mchezo mmoja sio mchezo. Game mbili goli 10. Hizi ni goli 10 ambazo tulishaanza kusema tutawawekea haya matukio yatakuja kutokea kwenye ligi kuu hapa. Lakini watu wakabisha. Wakasema kuna mtu atapigwa 10, kuna mtu alipigwa 7 nje ndani msimu ulioisha. Sasa hivi tunataka kumpiga 10 mpaka 11.
Mbona kama unafukua makaburi?
Hiyo haiwezi kufutika. Hiyo haiwezi kufutika. Zile 7 tutaongea nini bila unajua sisi tunaposema lazima tuseme kitu cha juu. 7 mtu kama tena mtu kaenea ana watu kweli kweli, ana kina Simba.
Saba amepigwa nani? Saba.
Sasa Simba zikapigwa 7 hapa, kapigwa 5, kapigwa 2.
Simba huyu mtani.
Simba huyu mtani huyu. Alafu kikosi alichokwenda kuchukua saa hizi cha wale watoto bora Tanga acha wale watu wazima. Maana mimi sioni kinachofanyika kitu gani. Mimi naona hovyo tu. Sema tu kwa sababu mpira wenyewe ulivyo tunashindwa kuelezana ukweli. Sasa tunaanza kupapasana papasana. Tunatakiwa tuongee straight kwa mechi, kwa timu za leo na mashindano ya sasa na upinzani wa sasa. Timu kwenda kusajili Simba, kwenda kuwasajili wale watoto wale rasta wale wapiga dansi wale sijui wapiga rege. Mimi naona vurugu, mimi hata sielewi. Mara dakika 2 tu tayari mchezaji mwingine anataka kuachwa achukuliwe mwingine. Ovyo.
Simba wana watu Simba.
Nani? Wewe niambie nani?
Wana mtu kama Chamou Kabwa.
Chamoka Bwana akafanya nini? Kafanya nini? Huyo Debora akafanya nini? Niambie tukio moja tu, kuna mtu mmoja akafanya tukio kubwa moja tu kafanya nini? Sasa mimi nataka nikwambie kuna Chama kafanya nini? Nataka nikwambie Chama kafanya nini? Nataka nikwambie Azizi Ki kafanya nini?
Zamu yangu huyo hamalizi.
Nataka nikwambie Pacome kafanya nini?
Ngoja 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 ngoja.
Jana tu.
Huyo analopoka sana. Anasema Debora kwanza anamsahihisha afu aendelee na maana huyo umeuliza swali moja akajibu si maswali majibu 10.
Ndio maana
Mimi nataka kwanza rekebisha hilo jina. Haitwi Debora, anaitwa Dibla.
kumbe ndo nani? Dibala.
Dibla Fernandez.
Wewe niseme wewe ndio hata Dibala.
Endelea, aendelee kujibu, aendelee kujibu, aendelee kujibu.
Nitamfukuza basi.
Dibla, umemwona Dibla?
Tamka vizuri hilo jina kwanza.
Nimekwambiaje mimi ninacho Diblo Dibala, mimi najua kuita mimi najua Debora. Kwa sababu ukisoma hivi na unavyoitamka huenda wenzetu mnajua tofauti. Lakini mimi naona kwa haraka nikiita Debora hata wewe utakuwa unakumbuka kwa haraka nazungumzia nani. Umeona bwana?
Kama Joyce. Mlimbadilisha jina nyinyi.
Nani Joyce nani?
Joyce. Nini mkamwita nani? Mimi nimesahau.
Shughuli yake uliionaje?
Ah, sio shughuli jina.
Shughuli yake ni afadhali ukawa na jina linalofanana na dada, lakini shughuli yako inakuwa ya kiume.
Sisi tunataka kwanza jina.
Yule shughuli yake inaonekana kabisa kina Debora na yeye mwenyewe Debora. Hana lolote analolifanya zaidi ya
Ndio, lakini rekebisha jina. Yule alikuwa anaitwa Joyce. Tunakubaliana hapo?
Lumalisa.
Joyce Lomalisa kama huyu Dibla Fernandez.
Sawa, Joyce Lumalisa shughuli yake umeionaje?
Ah, sijaiona.
Unafananisha na nani kwenu pale?
Mimi sijaiona.
Lakini kwa Dibla bado ni mgeni, kwa hiyo ameonyesha angalau.
Si bora? Na ndio maana kila siku mnaferi kwenye soka la ugeni. Yaani mtu mmetoka kumsajili kwenye klabu kubwa na anafanya mambo makubwa na mnamleta kwenu, alafu unasema mgeni, mgeni mguu, mgeni mpira, mgeni uwanja. Nini yani ugeni tafsiri yake?
Wanasema hajazoea timu.
Kuzoea timu maana yake nini?
Hajaingia kwenye mfumo.
Haya niambie, Chama kaizoea Yanga?
Kazoea ligi.
Yule ligi hajaizoea.
Kazoea ligi. Kacheza lini hapa?
Yule ligi hajaizoea.
Kacheza lini hapa?
Acheza wapi?
Huyo Dibla.
Huko kwao alikuwa hachezi kwa hiyo.
Ah, mazingira. Mazingira, hali ya hewa.
Kwa hiyo tunasemaje kama ni kuizoea timu na hao wachezaji wenzio, Chama yule pale anakuwekea tu, angalia huyu nani anakuja na anaweka anaweka na mwisho siku anatia mwenyewe.
Ni kama vile
Wewe unatakaje? Chama yule hamkuwa naye nyinyi. Nyinyi mpira umewashinda saa hizi, tafuteni biashara ya kufanya, rudini kwenye kilimo.
Mwandishi, naomba nimkumbushe huyu jamaa swali lake ulomuuliza.
Simba hii saa hizi ingeenda kutafuta mashamba makubwa, katengeneza mashamba.
Hebu rudia lile, kasahau swali. Hebu mkumbushe lile swali kwanza. Maana naona mbona unajibu vitu ambavyo hujaulizwa.
Swali lipi? Mimi nimechanganyikiwa, ule bao 10 sio mchezo, lazima urudi.
Mwandishi, mkumbushe swali.
Lipi?
unasema kwa Vitalo kama si kipimo sahihi cha Yanga.
Vita ilikuwa ni timu ndogo. Sasa ngoja, sasa ngoja.
Wanasema ni kama
Leo klabu bingwa Simba na Vita, nani anacheza klabu bingwa?
Vitalo.
Sasa unamhitaji ende. Sasa Simba na Yanga nani mdogo leo? Na Simba na Vita leo nani mdogo leo?
Hivi ukubwa unapimwa kwa hivyo?
Kumbe tunapimaje mzee?
Ingekuwa
Baba bora ni yule anayeweza kuicontrol familia yake kwanza.
ukubwa unapimwa kwa hivyo.
Umenielewa bwana? Na sio jana, leo.
Ingekuwa ukubwa
Leo hatuzungumzii jana, tunazungumzia leo.
huyu jamaa kamaliza.
Kwa Simba ilipotakiwa kuwa leo ilitakiwa tuwe nao, wamepisha hawawezi. Unaidharau vipi Vitalo wakati yeye ndio tuko naye klabu bingwa? Mbona hatukupangwa na Simba? Sikashindwa. Sasa unataka nini tena? Tunabembelezana nini? Yaani mwaambieni nyinyi watani zetu, na mkitaka twende katika mtindo wa kisasa, Tengenezeni timu serious, acheni ujanja ujanja. Na hiyo tabia yenu ya kuogopa matajiri ndio kitakao cost.
Unakiri kuwa umemuuzia silaha mtani, ni kweli?